Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema Zanzibar ni kisiwa ambacho kinakumbana na changamoto nyingi za kimazingira ikiwemo mabadiliko ya tabianchi.
Zanzibar, being part of the small islands in the Indian Ocean, is facing a number of environmental challenges. And one is, of course, climate changes. The DG will explain to it how far we are, what mitigation efforts we are taking, measures, policy, and legal measures we are taking. But that's certainly a big problem that we are facing right now. And some of these challenges have been, as we go on, have been manifesting themselves in a way that is directly affecting the communities' lives. For example, right now we have small peasants, especially in areas like Pemba, where the sea is invading now their farms, their plots of paddy rice farming.
Mheshimiwa Othman amesema hayo ofisini kwake Migombani mjini Unguja alipokutana na shirika linaloshughulika na mipango miji na hifadhi ya mazingira la CityCon Africa lenye makao makuu yake Afrika ya Kusini. Mheshimiwa Othman amesema kukua kwa miji na ongezeko la idadi ya watu Zanzibar, ipo haja ya kuwa na mpango madhubuti yenye mitazamo ya miaka 50 mbele ili kupambana na mabadiliko ya tabianchi.
But if you look into the urbanization, population growth, we are, for example, taking it to Tanzania generally, Zanzibar Metro is the third largest and is growing very fast, because after Dar es Salaam is Mwanza, after Mwanza is Zanzibar.
Zanzibar, okay.
But the Zanzibar Metro is growing faster than all these three. Therefore, if we take Zanzibar, for example, on the same perspective, we need to plan for the next 50 years.
Yes.
If I think, where are we going to be in the next 50 years? I'm not, and we are not talking of where we are right now. But you may not see the problem, but you can project.
Naye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa mazingira Zanzibar, ndugu Sheha Mjaja Juma, amesema Zanzibar imeandaa mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi.
Through that study, we developed the climate change strategy in 2018, 2014. That strategy provided the vision for climate change for coming 20 years.
Mshauri wa masuala ya uwekezaji na kibenki wa shirika la CityCon Africa, ndugu Simbarashe Manuere, ameonyesha umuhimu wa mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabianchi sambamba na kuahidi kutoa mashirikiano.
So whether we are appointed or we are not, but the government will get somebody to do it.